Hii ilikuwa ni Jumapili ya kwanza ya mwanzo wa mwaka na ndio tumeifungua hivi. Na ni mwaka kujengwa na Bwana. Jambo moja la msingi, usisubiri kuanza, anza kama mwaka ulivyoanza. Ulitaka kufuga, kuanza kama mwaka ulivyoanza tarehe 1. Haujakusubiri uwe na hela, haujakusubiri uwe umejipanga, haujakusubiri uwe umejiandaa. Anza kama mwaka ulivyoanza. Vyovyote ulivyokutwa na mwaka, anza hivi chochote ambacho unataka kukifanya kwa jina la Yesu. Kupa neno hili, nenda nalo na utembee nalo, uanze kama mwaka ulivyoanza. Ikija kufika mwezi wa pili, ulichokianza kitakuwa kimeanza kumea mizizi. Ukifika mwezi wa tatu, ulichokianza kimeshamiri maua. Ikifika mwezi wa sita, ulichokianza kimeleta majibu, kinakushangaza kwa jina la Yesu. Na wakati tunamaliza huu mwaka wa kujengwa na Bwana, nawe Bwana atakushangaza kwa jina la Yesu. Amen. Nimekwambia miaka ni misimu. Kwa hiyo wakati tunaingia kwenye msimu huu, Mungu akanijulisha akaniambia msimu mwingine utaitwaje. Kwa hapa tulipo, huu mwaka wa kujengwa, naomba ujengwe haraka haraka kwa jina la Yesu. Kama ulikuwa hujawahi kujenga, tumia hili neno na wewe nenda kajenge kwa jina la Yesu. Kama ulikuwa na afya mbaya, tumia neno kajengwe afya kwa jina la Yesu. Kwa sababu Mungu ameshanipa msimu mwingine. 2026 utakuwa ni mwaka wa asali na maziwa. Huu ni mwaka wa kujengwa na Bwana. Kwa hiyo fanya haraka haraka ujengwe, ujengwe, ujengwe. Tukiingia 2026 ufanye kazi ya kulamba asali na kunywa maziwa tu.
Amen.
Kwa ambie jirani yako ala zako. Hallelujah. Amen. Basi niseme tu Mungu awabariki sana. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya neema hii na hapa tulipofika. Lakini jioni tutakuwa na injili, tutahubiri kwenye center ile pale juu.